Hii ni Wasafi Media na hapa ni katika viwanja vya Karimjee ambako kumefanyika shughuli nzima ya kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa. Wasafi Media ilikuwepo hapa kukuletea kile ambacho kimekuwa kikijiri kuanzia majira ya asubuhi mpaka hivi sasa, na imeweza kuzungumza na baadhi ya waombolezaji waliofika hapa kuaga na kutoa heshima zao za mwisho, na hivi ndivyo ambavyo wamekuwa wakizungumzia hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye ameumaliza mwendo na amemaliza safari yake hapa duniani.
Lowassa alikuwa ni iconic figure kwa nchi hii. Alikuwa ni mtu ambaye uwe kiongozi uwe raia wa kawaida, ukikutana naye na kukaa naye dakika mbili tatu, ukiondoka pale unajiona kama umegain matumaini fulani. Na ndio maana hata ile kauli mbiu yake wakati wa uchaguzi wa 2015 ya safari ya matumaini ilikuwa ni kweli, uliona ilivyosomba watu, kwa sababu kweli watu walikuwa na matumaini naye katika kipindi chote. Na hii tunasikitika kwamba katika wasifu wote na kila kitu kinazungumzwa, lakini hii sehemu ya mafanikio yake ya juu kabisa kama mgombea urais wa Chadema katika historia yake ya kisiasa haisemwi vizuri, lakini katika mafanikio ya siasa ya juu kabisa ya Chadema ni uthubutu wake wa kutoka CCM 2015 alipomletea figisu na kuja Chadema na kuendesha na kuongoza kampeni pamoja na chama.
Nimefanya naye kazi nikiwa bungeni, lakini pia nilifanya naye kazi alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako mimi nilitangulia kujiunga na Chadema na tukawa naye, nimefanya kazi naye mpaka hata alipoamua kurudi CCM nilikuwa karibu naye na nilikuwa karibu na familia yake. Huyu baba wa Tanzania ni vema wakajifunza kutambua uzuri wa mtu na ubaya wa mtu. Kama mabaya ya mtu yanazidi mazuri, basi wamlaani au wamshutumu, wamsahau kabisa kwa mambo yake mabaya. Lowassa alikuwa mtu, alikuwa mwema, alikuwa hapendi umaskini na amesaidia wengi, na ndio maana unaweza kuona maelfu ya watu wamekuja hapa kumwaga. Na mimi nimetoka Kahama kwa sababu hiyo hiyo, kuja kumwaga kwa mara ya mwisho na kumtakia mema huko peponi. Nashukuru.
Na vijana hasa walio kwenye siasa wanapaswa kujifunza kutoka kwake, kuwa na misimamo, kusimamia kile unachoamini, lakini hata kutokulipiza visasi, kutokuzungumzia yale ambayo yamepita, ambayo yamekuumiza. Tumeona Lowassa ameondoka, hakuwahi kuzungumza mambo yoyote ambayo pengine labda yeye alihisi kuonewa, lakini wanaozungumza ni watu wengine. Kuwajibika kwake alipokuwa waziri mkuu kumetoa funzo kwa vijana na viongozi wengine kwamba wakati mwingine haijalishi nafasi ulionayo, haijalishi maslahi ulionayo, unaweza kuwajibika kwa lengo la kuwasaidia Watanzania waelewe kwamba kilichotokea hata kama wewe hukuhusika moja kwa moja, lakini hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Edward Lowassa anaondoka akituachia sisi, na kikubwa ameweza pia kupigania kama alivyokuwa anasema wilaya yake, jamii yake ambayo ni jamii ya pembezoni. Hata wakati anaondoka amesisitiza kwamba ni muhimu kuheshimu tamaduni na mila zetu, lakini swala la ufugaji katika taifa letu amekuwa akilipigania kwamba liendelee kuendelezwa, lakini pia yeye mwenyewe amekuwa mfugaji hodari kabisa katika taifa letu.
Na itakumbuka kwamba Februari 17 ndipo ambako mwili wake utakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kijijini kwake Ngarash, wilayani Monduli mkoani Arusha.